Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa klipu za Babu Haji Soda Yangeni, asante sana. Leo niko na waletea dua mujarabu kabisa, dua ya kukamata wezi, dua ya kukamata wezi. Sasa tunadili katika dua watu wamekuwa vibaka, vidokozi, vijambazi, ili kuweza kuwarekebisha watu kama hao, basi inatakiwa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kuwakadimisha mabalaa, ili waweze kujirekebisha na wengine na wajifunze kupitia wale. Tanzania bila wizi inawezekana. Mama oye! Asante sana, kazi iendelee. Dua hii ni dua mzuri sana ambayo ni dua mujarrab. Dua hii ni dua ambayo inaweza ikakusaidia katika majambo mengi. Dua hii ni dua ambayo inaweza ikakufungua kukutoa katika mabalaa mengi na makubwa kabisa. Na dua hii ni dua ambayo ni nyepesi sana, lakini ni mujarabu sana na ina masharti yake. Haitaki uchafu, inatakiwa ujitakase, inatakiwa uwe mtu wa bulbul, uwe mtu wa bulbul, bulbul safi safi. Asante sana. Wale wahitaji wa pete, pete zipo. Wale wahitaji wa vidani, vidani vipo. Wale wahitaji wa vitabu vikubwa, kitabu cha miujiza, kitabu cha Red Book, kitabu cha ulimwengu wa roho, kitabu cha Black Magic kipo. Wale wahitaji wa fimbo za zarabanda zipo. Asante sana. Na wale wahitaji wa vitabu vingine vidogo vidogo, vitabu bado vinapatikana na vinazidi kuzaliwa vingi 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 kabisa. Na katika hii somo nalolitoa limo katika kitabu cha maajabu ya majina 28 ya Berhati. Berhati ni somo ambalo ni adhimu kabisa, ni kubwa kabisa, ambalo linahitaji kulielezea kwa undani kabisa. Barahati inafanya nini, kuanzia jina la kwanza mpaka jina la mwisho kabisa. Lakini leo nitawapeni majina yote kwa ajili ya kuweza kukamata mwizi au kuweza kumwadhibu mwizi na kadhalika. Nadhani inshallah taala mjuzi ni Allah subhanahu wa taala. Na katika dua hizi kwanza panataka uchamungu, imani na usafi. Usafi ni usafi wa roho, usafi wa mwili, usafi wa nguo pia. Manake kuna dua zinazotaka uchafu, dua za kishetani, na kuna dua za kusomea chooni, dua za kishetani. Hizo zipo, ukubali usikubali. Viapo vya kuwaapiza mashetani wakufanyie kazi unayoitaka wewe vipo. Anasema bada'atu bismi ta'ati alqawiyya ala jami' al-alwah alqasiyya aljamhuniyati wa zajartu bikum bihadha saham na'l ala kulli malid wa shaytan jabbar bihaqi shahmas shahmas yaqs yaqs shahs muras shahs muras inziru bisaham an-nari ala kulli marid wa shaytan bishahayur bishahayur mashal mashal shahsh shahsh sha'r shari shaysha shaysha mashyash mashyash bishaurashi bishaurashi shayba shayba nahaiba nahaiba marhuba marhuba mahba mahba ya habiyura ya habiyura inziru watuni maana talibuhum dhalila ta'a muti'an muti'an hayya hayya biquwwatin yashin yashin. Unakwenda mpaka mwisho. Hicho ni kiapo Ni birahati sufuria ya chini ya kuamuru mashaitani, hiyo inaweza ikasomewa chooni. Pale haina bismillahir rahmanir rahim, pale haina la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, jalla jalal, haina ya Qudus, ya Salamu, ya Latifu, ya Nuri, ya Mumin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari'u, ya Musawwir, tabarakta isma'uka al-insan. Hizo hazitakiwi kukanyaga chooni, lakini hiyo bada'tu bismi ta'ati al-qawiyya, hicho ni kiapo cha kuwaapisha mashaitani na majini wafanye kitu kwa lazima. Hapo unaamsha wale wakina nani wale akina Zaituni binti Iblis wakafanye kazi kwa mtu kwa lazima, watake wasitake watafanya. Wa bihaqin abikum iblisul marku sufuria, unasikia ninavyosema hapo eh? Halafu mbele ikasema usiharifu, usikatae amri yangu. Ukikataa amri yangu basi utakuwa unamsujudia binadamu. Dua hiyo imetoka lini? Ukijua hiyo kitu ni hatari na ni mtihani. Vitu vipo, vitu vipo ndugu zangu, vitu vipo. Asanteni sana. Dua hii ya kumkamata mwizi, turudi kwenye dua yetu ya kumkamata mwizi, manake nataka kuanza na kufungua vitu ambavyo havifai kuwafungulia. Lakini ni vitu nyeti sana, ni vitu nyeti sana. Na hii kiapo ina kitabu chake, kitabu cha ulimwengu wa roho kinatembezwa na hichi kiapo. Unapokiapiza kile kitabu, unaweza ukakiapiza mpaka unashangaa, unakiona kitabu kinanyanyuka kwa kiapo kile. Asante sana. Asante, tunarudi katika mada yetu ya jinsi gani ya kuweza kumkamata mwizi. Mimi huwa napenda kuongea na kutoa mifano iliyokuwa halisi, ili hata mtu anapomeza kitu kutoka kwa Babu Haji ameze kitu kilichokuwa hai. Kilichokuwa hai. Asanteni sana, na bado nitaendelea kuwamezesha vitu vizuri na vikubwa kabisa. Kama umeibiwa, mwizi umetia tangazo hataki kurudisha, utafanya namna gani? Andika barahati, majina ya barahati yote: Berahati, Berahati, Kariri, Karili, Tatiri, Tatiri, Taurani, Taurani, Masjar, Masjar, Basjar, Basjar, Tarqab, Tarqab, Barhash, Barhash, Almasha, Almasha, Utur, Utur, Qarnahud, Qarnahud, Barshan, Barshan. Inshallah taala utayasoma yote hayo majina mpaka mwisho, kisha utachukua yani yale majina tayari umeshaandika kwenye ile nazi. Umemaliza kuiandika nazi, hasa nzuri kabisa ni nazi mdondo. Andika yale majina mara moja, unaandika ile mara mbili mbili, berahati berahati, kalil kalil, tatiri tatiri mpaka mwisho. Basi ukishamaliza somea majina hayo hayo mara 45, unaisomea ile nazi. Ubani wake ni kitunguu saumu, kitunguu saumu pamoja na shubiri. Kitunguu saumu na shubiri ndio ubani wa kusomea dua hiyo. Ukimaliza kusoma dua hiyo, nenda katafute kichuguu, kichuguu ambacho cha mchwa, kichuguu cha mchwa chenye mdomo ambacho bado kinatoa watoto, wanazaa, malikia yumo, mfalme yumo humo. Asante sana. Kisha akafanya manuizi. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wa majina haya matukufu. Majina haya yametoka katika Agano la Kale, katika Biblia, Agano la Kale. Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa utukufu wa majina haya, mwizi aliyeniibia mkandamije mwili wote, asikie unang'atwa ng'atwa na wadudu, na afule mwili wote, na atakapopitiwa usingizi mahali popote pale, basi aote alichoniibia na mpaka akirudishe. Kupona kwake atakapokirudisha tu akanikabidhi kitu changu, basi apone, na ndivyo itakapokuwa hivyo hivyo. Asante sana. Nimekwambia ubani wake ni kitunguu saumu pamoja na shubiri. Siku ya kusoma ni siku yeyote. Tumbukiza kwenye kile kichuguu, Basi utaona maajabu kabisa ya mwizi atakapokandamizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia vile vile berahati hii ina uwezo wa kufunga wezi wasiweze kuiba mahali popote, ukijumulisha na majina ya Ashabul Kahfi. Pia vile vile unaweza ukatengeneza likawa ni zindiko la kuweza kuzuia nyumba isiungue na moto. Berahati hiyo hiyo unaweza ukatengeneza ikawa ni kinga ya kuzuia siraha kwa wale labda unaweza ukakuta mnakwenda sehemu mtu anajitafutia riziki yake, anatafuta pesa yake mwenyewe maskini kwa utabu sana, lakini unakwenda watu wanakuinda, wanakukandamija bunduki, unakuwa kama rehemu. Inshallah taala nitaendelea kuwafundisha moja baada ya nyingine ya dua mbalimbali zinazohusiana na masala ya berahati. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe ili kupata majambo mazuri zaidi kutoka kwa Soda ya Ngeni. Pamoja sana. Goodbye.